Harakati za Bongo.
Tayari tushakutana na Kasimu mita fulani hivi ya Mbezi. Shwari lakini.
Nashukuru niko poa.
Au sio?
Naam.
Naona maisha mazuri baba.
Kiasi chake.
Nimekuta unaangalia hapa series moja ambayo naona sasa hivi inapendwa sana. Kwa nini unaangalia hiyo Sultani? Kitu gani ambacho unakipenda?
Mi napenda hiyo, nampenda nani tuseme? Director ni ndo mtu ambaye mwongozaji, lakini anaandika story writer.
Storyline.
Hawa watu combination yao ni noma sana. Natamani kuwajua siku moja. Ndio kitu ambacho kinachonivutia. Otherwise vitu vingine ni kawaida, sababu ni story ambazo hata wenzetu wa Bongo Movie wanaweza kufanya na zikavutia, ingawa wenzetu wana material kubwa, unaona motions zile yani jamaa wametupita sana, unajua. Kwa hiyo ni sehemu moja ya burudani, lakini pia kujifunza. Mimi napenda kujifunza kila wakati, napenda kuona vitu vipya, unaona, ndio maana nakuwa navutiwa na mimi nakuwa naitazama. Sio mpenzi sana, lakini nikipata time na chungulia. Yeah.
Ah, upenzi bwanangu mpaka nimekutana simu nakoma nayo hivi. Hapo ananiambia sio mpenzi.
Nimefungua na app kabisa.
Bongo unaangalia za Bongo.
Za Bongo natazama. Natazama.
Nadhani tunakwama wapi sisi na sisi tufike mbali.
I don't know, kwa sababu sijui tunakwama wapi, kwa sababu tuna watu wenye talent. Tunao watu wana talent wakubwa, tunao talent kubwa, watu kama kina Mona Lisa. Tunao wako wengi sana. Tunao wenye talent kubwa, lakini sijui tunakwama wapi. Lakini bado mimi nafikiri tusiwakatie.
Tatizo nadhania liko kwenye production, liko kwenye actors, liko kwenye story writers au liko kwenye directors.
Tunahitaji kwanza waandishi wa story. Madirector wako Bongo wazuri tu. Tunahitaji story. Unajua story ndio inajenga. Inajenga sana. Story inajenga. So tunahitaji waandishi wa story ambao wataleta kitu tofauti ambacho kinaweza kukuchukua. Umeelewa? As film ziko, kuna wakati tulikuwa tumekaa vizuri sana. Tulikuwa tuna enjoy. Yaani film ziko hot sana. Umeelewa? Kwa hiyo na imani bado hizi talent bado ziko, na hata kama hazipo, hata umepumzika, lakini kuna rika la watu waliweza kungamua na kujifunza vitu fulani. In details siwezi kujua kabisa tatizo ni nini ndani, lakini kwa vitu vidogo kama hivi ambavyo ninavyoviona naamini vinawezekana. Vipaji tunavyo. Hapa Bongo tunawashika kamera wengi sana ambao ni wazuri sana. Umeelewa? Madirector tunao ambao ni wazuri sana. Story writers tunao. Kuna watu wengine wamejificha, wako mavyuoni huko, umeelewa?
Wakali tu.
Wakali kazi yao kuandika tu. Kwa hiyo watu nafikiri wasitake kuonyesha uwezo wa mtu moja kwa moja, wewe huyo huyo udirect movie, wewe huyo ucheze, wewe huyo huyo uandike.
Cheze. Uandike story.
Inakuwa ni ngumu kidogo. Inakuwa ni ngumu. Hatukatai, unaweza mtu ukawa na hizo talent zote tatu, lakini ukigawa kazi kunakuwa kuna afuani ile ya kazi, na unaweza ukaona pengo pale, pengo liko sehemu fulani, lakini ukiwa wewe kama wewe kila kitu huwezi kujikosoa. Kila kitu unachofanya utaona ni sawa. Ni sawa sawa na mwanamuziki. Mimi pamoja na uwezo wangu wote unaoniona nilokuwa nao, lakini studio sikai peke yangu. Lazima niwe na timu yangu, hata kama wao hawajui kuandika, hawajui kutunga, umeelewa? Lakini wao tayari ni wasikilizaji, nataka kuwasikia wanazungumza nini, umeelewa? Natamani ingekuwa kuna mtu ana kichwa kama cha kwangu, yani akawa ana ule uandishi kama ambao mimi nautaka, akawa ananiandikia alafu mimi nikawa na edit tu. Bahati mbaya sana kwenye muziki vipaji hivi vinakuwa ni vichache sana, umeelewa? Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akasema namwandikia Kassim muziki na muunda kama yeye, umeelewa? Mara nyingi mtu anakuandikia muziki lakini anajiandikia kama yeye anavyoimba yeye kwa feelings zake na kila kitu chake. So nafikiri ndio iko hivyo hata kwa upande wa wenzetu.
Wewe ni mwandishi mzuri sana wa mashairi na imani hujawahi kufikiria kuandika movie kupitia ule ujuzi wa kuandika mashairi?
Nafikiria, lakini sijui hata, yani huwaga sijui pa kuanzia. Unajua kila mtu na lakini nina idea nyingi, umeona?
Na kazi yake.
Kwa sababu hata nyimbo zangu nyingine Tunazisikiliza na timu yangu, yani ni soundtrack kabisa. Unazisikia, yani ni soundtrack. Mpaka na hii kwa nini tusifanye movie guys? Mbona hii ni soundtrack kabisa. Unaelewa? Tuombe Mungu kwa sababu bado tunaendelea kufanya kazi. Kikubwa ni kwamba uzima na afya. Tunaweza kuja kufanya lolote mbele.
Lakini hujawahi kushiriki kwenye movie kweli?
Sijawahi kushiriki kwenye filamu, lakini mimi ni actor mzuri sana. Yeah.
Sini zako zitakuwa zipi mzee?
Za mahaba obvious.
Tajiri.
Naam.
Okay, ongea na watu wako.
Harakati za Bongo, asante kwanza kwa kunitembelea Mnyamwezi, nashukuru. Mashabiki wa Cassim Mganga pia asanteni kwa kusupport kazi yangu kila wakati nikiwa natoa, mko nyuma na mimi na hamjawahi kunikosoa kiukweli. Hilo linanipa faraja sana kuona bado kichwa changu bado kizima na nafanya kile ambacho mnahitaji kukiona. So guys, Silipizi is out now kwenye platform zote, ama vipi, mzigo kwa YouTube. Karibuni YouTube, subscribe my YouTube channel Cassim Mganga Tajiri wa Mahaba. Mzigo uko pale, utaenjoy na nyingine zote za nyuma, ama vipi? Much love sana, nawapenda sana sana kupita maelezo.
Tulikuwa na tajiri wa mahaba. Hii hapa ni Harakati za Bongo. Pia kama hujasubscribe channel yetu, fanya hivyo sasa hivi ili uweze kuwa unapata notification ya kila video ambayo tunakuwa tuna upload hapa. Asante.
Harakati za Bongo.
Yo,